Hali ya uoto wa asili kwenye msitu wa Kazimzumbwi uliopo wilayani Kisarawe mkoani Pwani ilianza kutoweka baada ya kuharibiwa kwa wavamizi waliokuwa wamewekeza makazi ndani ya msitu huo na kuendesha shughuli za kibinadamu imeanza kurejea baada ya wavamizi hao kutimuliwa na serikali. Msitu huo wenye ukubwa wa hekta 4862 ulitangazwa na serikali mwaka 1954, lengo likiwa ni kuhifadhi uoto wa asili na kuimarisha vyanzo vya maji pamoja na kunyonya hewa ya ukaa huku miti yake ikizalisha hewa. Haya yamebainishwa Januari 19 na kaimu meneja wa msitu huo Mathew Mwanuo kwenye taarifa yake kwa mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarista Ndikilo aliyefanya ziara ya siku moja kwa lengo la kujionea hali halisi ya sasa ya msitu huo.
Na tulivyotembelea katika eneo hili tumeona uharibifu ambao umefanyika na jitihada zile ambazo tumefanya, lakini hao waharibifu wanaturudisha nyuma ili waweze kugawana maeneo kwa kuuziana viwanja kwa ajili ya makazi, kilimo na ukataji wa mkaa. Jitihada ambazo tumefanya ni kurudishia uoto na kuhifadhi. Inavyoonekana kwa tulikopita, uoto umeshaanza kurudi na hakuna mtu yeyote ndani ya msitu sasa hivi ambaye yuko ndani. Wote wameshatoka na tunaendelea kuimarisha ulinzi ili uoto wa asili urudie na msitu ubakie kwa manufaa yaliyokusudiwa wakati wa kutenga msitu huu.
Mhandisi Ndikilo ameuagiza uongozi wa wakala wa huduma ya misitu TFS kanda ya Mashariki kumaliza mambo yaliyobaki juu ya kuimarisha ulinzi ili watu wenye nia mbaya wasiweze kurejea kama ilivyokuwa awali.
Najua mna wakubwa zenu nyinyi, lakini maelekezo yangu TFS nipelekeeni kwa wakubwa zenu. Maadamu sasa na sisi kama serikali tunawasaidieni kulinda eneo hili, malizieni kazi ambazo zimebaki. Mkuza ule fine mmeutengeneza, lakini imarisheni pia vibanda vile ambavyo vilibomolewa vikamilike, vikamilike vizuri. Lakini kamilisheni ule mkataba ambao mmeingia na Suma JKT Guard, ili muwe na vijana wale wa kutosha waweze kupatrol eneo hili usiku na mchana. Mkifanya hivyo, basi pengine hata tamaa tamaa hizi za wananchi kumezea mezea mate hii haya zinaweza zikaisha. Muingie huo mkataba as soon as possible, lakini mkamilishe, muwe na budget, mkamilishe vizuri kabisa. Na bahati njema sana nyinyi Wizara ya Maliasili siku hizi mna jeshi ambalo kidogo linatambulika sasa.